Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jua zake na masahaba zake yote kwa jumla. Baada hayo, na Muislam, tunaingia katika mada yetu. Mada yetu ya leo tunazungumzia kunako hakuna kinga ya kukinga zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinga, vyote unavaa ni udanganyifu. Shetani anakudanganya eti itakukinga, au binadamu anakudanganya vaa hichi itakukinga. Ni uongo. Hakuna cha kukinga zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah, kuwa na Allah, basi hakuna kingine. Sikia hadithi imetoka an Uqbata ibni Amir marfu'an, anasema man ta'allaqa tamimatan fala atama Allahu lahu wa man ta'allaqa wad'atan fala wada'a Allahu lahu wa fi riwaya man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Sikia hii hadithi, anasema kwamba ni hadithi kutoka kwa Uqba ibn Amir marfu', anasema kwamba yule atakayevaa erizi, erizi ni kitu unavaa kwa ajili ya kinga, kuzuia kitu kisikupate au kilichokupata kiondoke, ndio unavaa kitu, unaona? Sasa ule atakayevaa erizi akavaa chochote kwa ajili ya kinga, hicho kitu akitamkinga. Ni uongo, hata mkinga wala Allah hawezi kujalia kimkinge. Uongo, Mwenyezi Mungu hawezi kujalia hicho kitu kimkinge, ni uongo mtupu. Hicho kitu kivaa ujue kama kikukingi. Na ule atakayevaa wada, wada ni vile ni kitu ya kinga ambayo walikuwa wanatoa Waarabu, wanatoa baharini wanavaa, ni vitu wanatoa baharini katika tafsiri. Wada ni vitu ambayo Waarabu walikuwa wanatoa baharini wanavivaa kwa ajili ya kuzuia balaa au kuondoa shari ambayo imekupata, maradhi fulani imekupata unavaa. Kama masangutu imekupata unavaa karanga, au kitu fulani kimekupata unavaa kitu kwenye kiuno au kwenye mkono, kiondoe kile kilichokupata. Yote ni uongo, ni shirki tupu. Ni uongo, shirki tupu. Au kutegemea jini, jini kuondolee kile kilichokupata, au jini aziwe kitu kisikupate. Uongo mtupu. Jini huyo uwezo hana. Yeye jini anamtegemea Allah, Allah ndo amkinge, Allah ndo amuondolee kilichompata. Yeye huyo jini pekee anaumwaga. Huyo jini pekee na yeye kuna kuta unamtendea mauchawi majini yangine. Majini yangine yanamtendea mauchawi na yeye anarogwa huyo jini ambaye ule unamtegemea kinga. Majini wenyewe pia majini kwa majini yanarogana. Kama vile sisi wanadamu kwa wanadamu tunarogana na majini kwa majini yanarogana. Mbona ule jini ajiziwili na yeye kule asirogwi? Sasa wewe unamtegemea jini hata kuzuia urozi. Yeye pekee anamtegemea Allah amkinge asirogwi na yeye na majini yangine. Acha hiyo mambo Muislamu, acha kudanganyika. Acha kudanganyika. Jini anamtegemea Allah mwenye kiumbe. Viumbe Allah anamtegemea kuanzia mwanadamu, majini, minyama, bete inamtegemea Allah abete riziki. Ndio maana mvua inapiga kwa ajili ya minyama, mvua inapiga kwa ajili ya binadamu na majini wapate riziki. Sasa tuwe na Allah. Sasa ule atakayevaa hivi chochote utavaa kwa ajili ya kinga, kikuzuilie kinga, au kitu kimekupata kiondoe kile kitu kilichokupata. Uongo mtupu, ni Allah. Ukiona umepona ni Allah, sio kile unavaa umedanganywa na shetani ya kibinadamu au wa kijini ndio imekudanganya, lakini hakiwezi kuondolea wala kuzuia balaa isikupate. Ikahange ndugu yangu, kifa hivyo hautafaulu abadan milele, utaingia motoni milele, na hija zako na funga zako na nini na nini unafanya fanya yote 0 0 0. Jiepushe kuwa mbali na shirki. Allah atubariki, tumtegemee Allah kinga, tumtegemee Allah kinga, ndio kufaulu kwetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.